Tena zaidi. Hakika kama si yeye tungeona siku ya leo, tungeona asubuhi ya leo. Kwa hivyo inatugharimu ama imemgharimu mkono wake Bwana ili kwamba sisi kuona siku ya leo na kuweza kufurahi na kutabasamu kwa mema na mazuri anayoyatenda katika maisha yetu. A very good morning to you. Karibu tena sana. This is 88.3 FM Radio Samaritan. We have a simple promise to do what is right. Unaposikiliza unakuwa miongoni mwa Wakenya wanaobarikiwa kila kunapokucha, na hiyo inakuwa ni fahari yetu kujua kwamba unabarikiwa kutoka sehemu unayosikiliza ukiwa. So nafahamu kwamba Mungu pia asubuhi ya leo kakupa uhai, kakupa pumzi, kakupa afya ili kwamba tukazidi kulitukuza jina lake, katika njia iliyo nzuri tena zaidi. Biblia inasema, na nitakaa nyumbani mwa Baba yangu siku zote za maisha yangu. Surely goodness and love and the mercies of the Lord shall follow me always in the house, and I will dwell in the house of the Lord forever and forever and forever and forever. Na unaongeza pale kusema amina, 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 amina. Tunajua kwamba unalo jukumu ambalo basi unapaswa kulitenda katika maisha haya, because uzima umepewa, kuna kazi umepewa ili kwamba ukaendeleze injili yake Mwokozi. Na kwa hivyo wakati tuko hapa bado nazidi kusisitiza tu jinsi ya kuweza kukaa katika uwepo wake na kumuomba sana akatusaidie ili kwamba tukashinde majaribu. Majaribu yapo sana, majaribu yapo sana, na kwa hivyo tukimuomba Bwana yeye atazidi kutushindia na atatupa nguvu ya kuweza kushinda. Alright, tukiwa naye sisi tu zaidi ya washindi. We are more than conquerors, yeah, and we can do anything through him that gives us strength. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Karibu tena sana. This is Devotion Hour. Awamu hii ya kuhimizana na kutafuna neno la Mungu, mkate wa asubuhi. Tunaanza breakfast kwa njia iliyo nzuri kabisa pale. Lazima watu washibe kiroho, alafu basi tunakuwa naachilia baraka, Mungu akiachilie, pia tunafungua siku inaanza kwa njia ya kipekee tena zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, kama ndivyo unafungulia redio yako sasa hivi, karibu tena sana. Kama unatutazama pia, karibu karibu, join us. You can share the video with 2 or 3 people, na pia katika mitandao unaweza kutufuatilia fuatilia hapo Facebook 88.3 FM Radio Samaritan, waweza like, share, comment, pia una subscribe pale YouTube The Samaritan Media, halafu TikTok ni Samaritan FM. Hapo ukija katika nambari ya simu ya mawasiliano ni 0768 96 252. Hiyo ndio nambari ya mazungumzo. You can talk to us this beautiful morning, we can get interactive, tupate jua jamani, uko wapi na nani, unabarikiwa kwa njia ipi na unatarajia nini katika maisha yako asubuhi ya leo. Maana najua Mola kakupa uhai, kakupa afya, na kwa hivyo anakutendea mema tena zaidi. Kama amekufikisha leo hii, basi namaanisha kale ya jana tunayasahau, tunaganga ya leo, kwa sababu ashatupa assignment ya siku ya leo kuangazia mambo ya leo. My good name is Delvis Olinga. Welcome and welcome.
Devotion Hour ndani ya Samaritan FM.
Yes, bila shaka of course, katika segment yetu hapa ya Devotion Hour, katika the first hour ya mpango mzima Samaritan huu, Samaritan asubuhi, most definitely taka kwamba leo hii want us to look in the book of First Samuel chapter 22, Samueli wa kwanza sura ya 22. Soma pale mistari mitatu, mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. First Samuel, 22, 1, 2, 3. Samueli wa kwanza 22 kutoka mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hapa hivi taka tumwangazie kidogo mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi ndio huyo anateuliwa kuwa mfalme kipindi ambapo Mungu alikuwa amekasirika na uongozi wa Sauli. Sauli tayari roho wa Bwana akamtoka, ikawa kwamba wakati huo kulikuwa na Samueli. Samueli mwana wa Elkana na Hana, akitumika pale katika Shilo. Ikawa kwamba yeye ndio akatumwa aende na mafuta, aende kwa anoint kijana wa Yese. Alright? Enda pale leta vijana wake wale saba. Ikawa kwamba si wao, lakini Mungu akasema kuna mwingine. Yule alipokuja, alipokuwa akichunga kondoo wa baba yake, yule mdogo ambaye ni Daudi, basi mafuta yakatiririka vizuri.
Ikawa kwamba yeye ndiye ambaye ameteuliwa. Na sasa ikawa kwamba wakati huo pia ikawa sasa pigane vita, akajiingiza katika vita, Mungu akampa ushindi, akamshinda pale jitu kutoka Gathi, Goliathi pale. Ikawa kwamba ndio hivyo. Sauli akampenda, kama akasema kwamba huyu atakuwa anakuja kukaa kwangu. Atakaomba Jese ruhusa, akamwambia naomba mtoto wako huyu Daudi amenipendeza sana, aje kwangu aishi kwangu. Ikawa ndio hivyo. So kipindi fulani anaenda kuchunga wale kondoo wa babake, na pia saa zingine anakaa kwa mfalme Sauli. Lakini sasa mambo yakaanza kuwa, kwa sababu alianza kupigana vita na akaanza kushinda. Sasa ikafanyika wanawake wakakuwa wanasherehekea wakiimba nyimbo za kumsifu sana Daudi. Wamesema Daudi wewe unaua, sema Sauli anaua 1000 lakini Daudi anaua 10 of thousand, 10,000 na kusonga. Sasa hilo jambo likamkasirisha sana huyu mtumishi ama mfalme wa Israeli ambaye aliitwa Sauli. Kwa hivyo kutoka huo wakati Sauli akaanza kumuona Daudi kama adui. Akaanza kumuona Daudi kama adui, na hapo ndipo alipomuinda. So safari ya kutoroka kwake Daudi basi ikaanza na hapo, kwa kuwa alikuwa anaishi vizuri pale kwa mfalme, lakini sasa kipindi katokea, maana roho wa Bwana alikuwa amemtoka mfalme, kwa hivyo ukatili ukamwingia kidogo, pia chuki, tamaa, alafu pia na kitu kinaitwa nini ya kutaka kuua. Alikuwa sana na haja kutaka kumuua sana Daudi. Lakini tunaona katika Biblia sasa katika kitabu hicho cha Samueli ukitoka tu 22 hadi pale ambapo Sauli anakufa kule mstari wa 30 kusonga mbele, na kuja kuona kwamba Mungu alikuwa sana na Daudi. Mungu alikuwa sana na Daudi, na hata hakuna chochote ambacho Sauli alikifanya kwake Daudi ambacho kiliweza kufaulu. Na unaona pia Daudi mwenyewe alisema kwamba mkono wake hautatumika kumuua yule mfalme ambaye aliweza kuchaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So katika hiyo hali ya Daudi kutoroka, nataka tuangalie katika sura ya 22, maana kuna katika pango fulani linajiita Adulamu, ambapo Daudi aliweza kujificha pale katika pango hili la Adulamu, the Cave of Adullam. Na kuja kuelewa kwamba the Cave of Adullam ilikuwa ni sehemu ambayo watu wenye stress, watu wenye madeni, watu wenye kila aina ya misukosuko walikuwa wanajificha pale. Baada ya kusikia Daudi yuko pale, basi familia yake na wengine wengi ambao walikuwa na matatizo pia wakajiunga naye pale katika pango la Adulamu. Hebu tusikilize hapa kidogo tu, alafu tutakuwa tuna songa nalo tukiongozwa naye Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika Samueli wa kwanza sura 22 mstari wa kwanza kwamba basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Mstari wa pili, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki. Sikia sasa, mstari wa pili unajaribu kufafanua pango la Adulamu hili lilikuwa linatembelewa na watu aina gani. Sema katika mstari wa pili, kila mtu aliyekuwa katika dhiki na kila mtu aliyekuwa na deni. Na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao, nao walikuwa pamoja naye walipata kama watu 400. So wakakusanyika pale watu kama 400, watu ambao wenye dhiki, watu wenye hali ambazo kidogo haziridhishi, watu ambao wana madeni, watu ambao wana uchungu mioyoni na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo waliposikia kwamba mwana wa Jese yuko pale katika pango la Adulamu pamoja na familia yake, pia wakasikia na wakaweza kukusanyika pale ili kwamba wakaketi pale. Yaani pale Adulamu ni kama walikuwa wanataka kujikusanya pamoja, angalau wasahau kwamba wana madeni, wasahau kwamba wana dhiki, wasahau kwamba wanafuatwa, wasahau kwamba yani kuna matatizo ambayo yanawakumba. Sikiliza mstari wa 3. Kutoka huko Daudi akaenda Mispa ya Moabu, akamwambia mfalme wa Moabu, tafadhali ukubali baba yangu na mama yangu watoke huko waliko wakakae kwenu, hata nitakapojua Mungu atakalotenda kwa ajili yangu. Yaani Daudi alikuwa mtu ambaye alimtegemea sana Mungu na akajua kwamba this is a whole process of preparation. Akajua kwamba hii hali anayopitia ni hali ambayo itampa ushindi.
Alijua kwamba wakati the Spirit of God landed on him, hakuna jinsi ambavyo Mungu ataweza kumwaibisha. Lakini today, this beautiful morning, I just want us to look into this cave of Adullam, katika pango hili la Adulamu. Na kuja kuambiwa kwamba Daudi aliingia pale katika pango la Adulamu, na hilo pango basi likawa ndio kama sehemu ya maficho yake, sehemu ambapo yeye alikimbilia pale. Na wakati familia ilisikia, wakati watu wengine sasa jumla watu 400 waliposikia kwamba yuko pale katika pango la Adulamu, wakajiunga naye. Ikawa kwamba zaidi ni kama watu 400, na akawa kiongozi wao. Ukiendelea kusoma pale unakuja kuelewa, akawa kiongozi wao na akaanza kutembea nao namna hiyo namna hiyo namna hiyo namna hiyo. Kwa hivyo mstari wa pili unajaribu kusema kitu hapa kwamba kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, kila mtu aliyekuwa na deni na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao. Sasa hapa ndipo unaposikia saa zingine katika maisha kuna watu ambao wanaishi katika dhiki, kuna watu wanaishi katika hali ya madeni, kuna watu wanaishi katika hali ya kuwa na uchungu mioyoni mwao. Lakini nasema hilo pango la Adulamu basi limebeba watu wenye matatizo, limebeba watu wenye shida, lakini wako pale ili kuweza kujileta pamoja, kujicollect ili kwamba kuona mambo na kuona namna gani. Lakini sasa mkono wa Mungu uko juu yao. Mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Daudi. Roho wa Mungu alikuwa juu ya Daudi, na kwa hivyo alikuwa na mkinga na kila aina ya maovu, kila aina ya mabaya, na alikuwa anampa ushindi kila kunapokucha. Maana Biblia inasema kila alikokuwa akienda Daudi kupigana, alikuwa mwanzo anamuuliza Mungu, Mungu niende nipigane na kweli nitashinda vita hivi? Kwa hivyo sauti ya Mungu inamwambia nenda na utashinda. Kwa hivyo alikuwa anatoa ushindi kila mahali, alikuwa anashinda kila mahali, alikuwa anashinda kwa sababu the Spirit of God was with him. So inaweza kuwa kwamba sasa hivi katika maisha tunapozungumza, uko katika pango la Adulamu, una mawazo mengi chungu nzima, una vile ambavyo Bwana mambo hayakwenda vizuri, kuna vile ambavyo umejawa madeni, kuna vile ambavyo jamani, kuna watu wamekuumiza moyo wako, uko pale katika pango la Adulamu. Ujumbe huu ni kukuambia asubuhi ya leo kwamba hilo pango ni sehemu tu ya maandalizi yako, maana ushindi unakuja huku mbele, kwa kuwa Bwana amelitenga hilo pango ili kwamba akakuhifadhi pamoja na wale wengine ambao mko pale wenye hali sawia. Inaweza kuwa kwamba sasa hivi tunapozungumza you've been rejected by your own parents, ama kuna watu hawakutaki katika jamii, kuna vile ambavyo mambo ya hayaendi, kuna discourse between wewe na watu mnaoishi nao, kuna vile ambavyo hamsikilizani, kuna vile ambavyo hamuingiani, lakini kuna pango hili ambalo uko ndani kwa sasa hivi. Lakini haimaanishi kwamba you'll be there forever and forever, because the Spirit of the Lord is upon you. Atakuhifadhi, atakulinda, atazidi kuwa pamoja nawe. Inaweza kuwa sasa hivi una madeni chungu nzima, lakini sasa kuna vile ambavyo Mungu atakutoa katika hiyo hali. Yani this cave of Adullam is just but a way of escape. It is just but kama njia tu ya kuprepare for what is coming ahead of you tomorrow. Kwa kuwa Bwana haezi sema katika Yeremia 29:11 kwamba anayo mawazo mazuri juu yako alafu yasije yakatokea, because anataka kwamba ukaweze kuwa na tumaini asubuhi hii ya leo. Kuna watu wengi wana stress, kuna watu wengi wako katika madeni, kuna watu wengi ndoa zao ziko na migogoro, kuna watu wengi familia zao they are not intact, kuna watu wengi wana face rejection na matatizo mengi sana, kuna watu wengi wamepoteza upendo wao, bado wanaomboleza, wako in the cave of Adullam, wanajaribu kutafuta kuona jamani amani wataipata wapi. Kuna watu wako na misukosuko kila mahali, kuna watu wako na mambo inawazonga, tunawaona wakiwa wazuri, lakini hapana, wako katika hali ambayo ni ya misukosuko na hali ambayo inawafanya kwamba wasije kuwa na maisha ya kawaida kama yule tu mtu wa kawaida. Lakini ujumbe uko hapa nikuelezea kwamba kama Daudi alipitia pale katika pango la Adulamu, ikawa kwamba ndio sehemu yake ya kutorokea, ikawa kwamba ndio sehemu yake ya maficho, lakini Roho wa Bwana akakuwa juu yake kila mahali. Inamaanisha kwamba pia nawe kuna kipindi utakuja kuwa mshindi, kuna kipindi utakuja kushinda. Kwa hivyo haijalishi hali unayopitia sasa hivi ama kile unachopambana nacho sasa hivi, kwa sababu Bwana anajua jinsi atakavyokunasua, anajua jinsi atakavyokusaidia, anajua jinsi atakavyokuinua. Anasema kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, Now this is now what we call the cave of Adullam. Si cave ambayo ni ya watu wako vizuri, ni ya watu ambao wana masaibu, watu ambao wana matatizo. Licha kuwa sasa wana matatizo, they come together and wanakaa hapo sasa kama njia ya kujicomfort. Sema kwamba kuna watu walikuwa na madeni kipindi hicho, lakini wakasikia mwana wa Yese yuko pale katika pango hilo, wakakuja wakajiunga naye kama watu 400 vile. Kuna watu ambao walikuwa na uchungu mioyoni mwao, hatujui ni kipi ambacho kilikuwa kinatendeka katika maisha yao, lakini inamaanisha kwamba labda watu walikuwa wametoroka kutoka kwa watu ambao wanawadai madeni yao, so wamekuja pale walijicollect, waangalie tutafanya namna gani ili kwamba tukaweze kutoka katika hali. So unakuja kuelewa kwamba wakati mtu yuko katika pango la Adulamu, most of the time yuko pale anatafuta safety, anatafuta usalama. Labda ametorokea pale katika pango atafutie usalama, because Sauli anamfuata, yataka kumwangamiza, yataka kumuua. Alright? Na hapo katika pango hilo pia unakuja kuelewa kwamba watu wanajaribu kutafuta amani. Mtu ametorokea katika pango ili kwamba akatafute amani. Na naomba kwamba wakati uko katika pango hili, wacha amani ya Bwana ikaweze kufikia, ikaweze kulocate. Wacha usalama wako kaweze kuwa guaranteed naye Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye aliyekupa afya na pia anayetazama ukipitia hali hiyo, yeye aliyekuonesha pango hilo, basi ana sababu ya kunasua na kufanya kwa bora zaidi na zaidi. Nasema kwamba cha msingi ni kuweka tegemeo lako kwa Mungu na kumtegemea kila wakati. Na kuja kuelewa kwamba Daudi alimtegemea Mungu sana. Yaani kwa kila jambo alikuwa anafanya lazima aconsult Mungu, amuulize itakuwaje. Wajua saa zingine tukiingia pale katika pango la Adulamu inaweza kuwa kwamba tuko na hasira. Tuko na hasira juu ya kile ambacho kimetendeka kwetu, juu ya wale wanaotutafuta, juu ya wale wanaotutesa, juu ya wale waliofanya kwamba tufike hapa. Lakini kulingana na vile ambavyo Daudi alikuwa, hakuwa na roho ya kisasi. Maana alisema, na mkono wangu hautatumika katika kumuua ama kumtendea chochote kile, yule aliyeteuliwa na Mungu, mfalme aliyeteuliwa na Mungu. Kwa hivyo inaweza kuwa unapitia hali sawia kama Daudi alivyopitia. Labda umetengwa na wazazi, labda mume wako kuna vile ambavyo hajakutendea vizuri amekufurusha, labda kuna vile ambavyo mke wako amekufanyia jambo, labda kuna vile familia yako imekufanyia kitu, labda kuna vile ambavyo watu wamekusema mambo. Kwa hivyo uko katika pango la Adulamu ili kwamba ukajaribu kupata amani. Kwa hivyo inamaanisha wakati unatafuta amani, najua kwamba amani ya Bwana ipitayo fahamu zote itaweza kurelocate na kuweza kupata bila shaka. Kwa hivyo namaanisha wale wanaokufanyia hayo usiwaweke moyoni. Wale wanaosababisha uweze kuwa na hali ambayo ni ya mateso usiwaweke moyoni. In fact wasamee, because unakuja kuona hata Daudi akiwa katika pango hilo, Mungu kamletea adui wake mikononi mwake, kamletea Sauli. Sauli akafika pale, lakini Daudi hakumuua, kakata tu kipande cha vazi lake, kaenda kumuonesha, kamwambia, wewe ningetaka kuua, maana bad people do bad things. Lakini sasa kwa sababu mimi sina nia na chochote kile cha mauaji kukuua, sikukufanyia chochote. Kwa hivyo ikawa ndio hiyo kwamba Mungu anaweza kuletea wale ambao ni maadui zako pale mkononi mwako, utawafanyia nini? Lakini Daudi pale hakuwa wa njia mbaya, hakuwa wa kutenda vile. Angekuwa mwingine angemwangamiza Sauli, because kuna mara mbili ambapo alijikuta katika hali ya kutaka kummaliza, lakini vipi hakuweza kufanya. Maana kuna pia kipindi kingine ambapo Mungu aliwapiga majeshi wake Sauli pamoja na Sauli wenyewe na usingizi wa pono, wakalala kabisa. Kaenda akachukua uswadi wake na ikawa kwamba hawakusikia chochote, hamna yeyote ambaye aliweza. Angetaka kumwangamiza angemwangamiza, lakini hakuwa na roho mbaya. Akasema yeye hawezi kumgusa, wacha Mungu ampiganie, wacha Mungu aliyemteua mfalme akaweze kupambana naye. So inaeleweka kwamba situation zipo nyingi sana, stress zipo, kuna watu wamekusababishia, kuna vile ambavyo kuna watu wamesababisha labda mambo yako asiende vizuri kama vile unavyotaka, kuna watu wamekureject, kuna watu wamekufanyia mambo mengi sana, lakini usiwe na moyo wa kisasi juu yao.
Usitake kuwafanyia mabaya, waachie Mungu. Kama kuna watu wanasema hawapendi mtu kuambia na waachia Mungu, maana vita ni vya Mungu mwenyewe, mwenyewe ndio anajua vile atakavyokupigania. Lakini kipindi uko pale katika pango hili, wewe jirecollect, maana najua Mungu atakugusa na atakuinua, atakutoa katika hali hiyo, because anasema kwamba yeye ni mwaminifu, ataagiza malaika wake wakaweze kupa ulinzi kila wakati. Ukisoma pale kitabu cha Zaburi 91:11 kwamba yeye ni yule atakayeagiza malaika wake wakaweze kulinda kila wakati. Na anasema katika Warumi 8:31 kwamba ikiwa ako upande wetu, ni nani atakuwa juu yetu? Hata tukiwa katika pango, Mungu akiwa katika upande wetu, hata maadui watutafute katika pango hawatatupata, kwa sababu the Spirit of God is upon you, is upon your life. And there is no weapon of the enemy that will come to attack you even while you are there in the cave of Adullam. Asema kwamba you are the anointed one of God, and God will always protect you. God will always love you. God will always be with you even in hard times. Hasa katika majira kama haya ni wakati ambapo unajua kwamba hakika kuna marafiki wa kweli na wale ambao ni marafiki tu wa kusema. Lakini sasa Mungu anazidi kuwa pamoja nawe, anazidi kulinda. Kwa hivyo mimi sijui ni hali gani labda ambayo inakufanya ujikute katika pango la Adulamu, lakini Mungu mwenyewe ndiye anajua pamoja na wewe. Lakini kile utafanya ni kwamba saa na wakati na dakika, kila wakati basi unampa, unamfanya kuwa kimbilio lako, unamtegemea. Maana ukisema pia utegemea akili zako kidogo unajidanganya. Unapomtegemea kila wakati, yeye aliyekupangia mema atazidi kufanya nini? Kuyatekeleza. Maana anasema aliyeanzisha kazi nzuri ndani yako bila shaka ataweza kuikamilisha katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo asubuhi ya leo ni ujumbe tu wa kutia moja moyo popote alipo pale kwa hali anayopitia, naambia kwamba sio mwisho wa maisha. Sio mwisho wa maisha, maana Mungu yatazama na pia atatenda jambo pasipoonekana jambo. God will make a way where seems to be no way. Wakati Daudi alikuwa anatoroka hakuwa anajua kutakuwa namna gani, lakini unakuja kuelewa kwamba alifanya hivyo kwa sababu Mungu alikuwa upande wake. He knew that God will fight for him. Mungu anawaambia wana wa Israeli, jamani, nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Pale katika Kutoka 14:14. Akawapigania, tulieni vita hivi, nyamazeni, mimi I will show you wonders. Hawakujua kwamba bahari itapasuliwa. Mwambie sasa nyinyi mrelax tu. Kaeni tu hapo kama mmetulia, because sasa mkono wa Mungu uko juu yenu, na pia Bwana anafanya kazi yake katika maisha yako na yako wewe ambaye hasa uko katika hali hii ya stress, uko katika hali ya madeni, uko katika hali ya rejection, uko katika hali ya migogoro, uko katika hali ya kuachwa. Kuna watu sasa hivi labda wana file divorce papers. You know, that is a cave of Adullam. Umekuwa ukiishi na mtu for 15 years, from nowhere anasema I want us to divorce. You can just imagine. That is another cave of Adullam. You know, mahali ambapo uko pale uko na shida zako, you are in that cave. But God is on your side. So don't give up. Kuna watu labda wanajifikiria kujitoa uhai. No, you are just but in a cave. You are not alone. Kuna other 399 people ambao wako pamoja nawe. But the Spirit of God is always with you. So jua wakati unapitia changamoto, you are not alone. So David went to the cave alone. Kumbe kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa na matatizo. You understand? Hakuna mtu anapenda matatizo ndio, lakini you should know that that situation you are passing through, kuna mtu mwingine aliwahi pitia na akashinda, Mungu akamsaidia. Kwa hivyo hautashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, you will not be defeated. If God is by your side, you are a winner. You are a victor. Hata katika hiyo hali ya stress unasema mimi niko sawa. You know, mimi ni mshindi. I know tables will turn. Mambo hii kesi ambayo nimepelekwa kotini, I am going to win. Kuna watu wako na makesi hata kotini. That is another cave. Wako katika, hiyo hali ya shangaa itakuwa aje?
But the judges will rule on your favor because watakupata ukiwa innocent. So that is just but a way of life. It is just but a cave that many are passing through. But the way they're passing through that cave, bila shaka they will be winners. All right? Kwa hivyo this is just but a message of encouragement this beautiful morning, kutia tu moyo na kuambia kwamba in that cave you are not alone. You are with God. Na pia kuna watu wengine ambao washawahi kupitia hali unayopitia, but they emerged winners. Why? They depended more on God. So such a times it is when you should depend more on God. Sisemi kwamba umtegemee Mungu tu wakati wa shida, hapana. Kila wakati. Unajua wakati uko katika cave hapo ndio unaweza kuwa na mawazo ya kwenda kwa mganga. No. Mungu ndio suluhisho na yeye ndiye anayetosheleza kila kitu tunachokihitaji katika maisha haya. So mimi sijui, lakini naomba kwamba Mungu akakusaidie, akakutoe katika hiyo hali unayopitia asubuhi ya leo, because yeye ni mwaminifu na atazidi kukutendea yaliyo mazuri tena zaidi. Ukiendelea kusoma kule mbele kitabu cha Samueli hicho, a very interesting story kuhusiana na maisha ya Daudi. Kuna kipindi pale sasa huko mwisho mwisho naambiwa kwamba Sauli alishambuliwa na Wafilistini. Na Wafilisti wale wakamshambulia, wakaua watoto wake wale Jonathan na Abinadab, akawaua wote vijana wake pale. Na Sauli alipokuwa ameshambuliwa na mishale akahisi kwamba hapo amewezwa, na kwa hivyo akakuwa anaambia yule ambaye alikuwa anambebea silaha zake kwamba niue tu, because hawa watu wakija wataniua kwa njia ambayo ni mbaya sana. Biblia inasema kwamba Sauli akalalia usodi wake, na ni mambo ambayo Daudi alikuwa amesema licha ya kuwa alikuwa adui wake, lakini akasema yeye mwenyewe sijui kama atauawa na Mungu, sijui kama atauawa kwa vita, but wacha ifanyike vile ambavyo itakavyofanyika. So kipindi taarifa inafikia Daudi, tayari hapo tushaingia Samueli wa pili. So, Samueli wa pili taarifa zinamuingia Daudi kusema kwamba rafiki yake Jonathan ameuawa, pia mfalme ameweza kuuawa. Ikamkasirisha sana Daudi. Daudi akalia, ikamkasirisha sana, akatunga wimbo wa huzuni, akatunga wimbo pale wa huzuni ambao alikuwa anauzungumzia. Kwa ule wimbo akasema kwamba hajawahi kuona mapenzi kama vile Jonathani alivyokuwa akimpenda. Alimpenda zaidi kuliko mapenzi ambayo mwanamke anaweza kumpenda mwanaume. That was now David mourning the death of Saul and Jonathan, because Jonathan was his best friend. Sema kwamba sijaiona mapenzi kama haya, hata yale ya mwanamke kumpenda mwanaume bado. So it means David lost a king and a friend despite mfalme kumtafuta kwa hiyo yote, hakuwa na kinyongo naye. In fact, yule kijana ambaye alisaidia nani kumwangamiza, David killed him. Yule ambaye alileta ujumbe, yule Mwaleki, kijana Amalekite, yule ambaye alileta information. Mwambie sasa wewe sasa kifo chako umejitakia mwenyewe. Wewe ndio umeua appointed king of God. Sasa wewe shauri yako. Akaita ka kijana kajenzika kaangamiza yeye, because sasa wakati mfalme alikuwa akipitia machungu akasema kwamba yeye auawe. So huyu kijana akaamua kufanya vile ambavyo mfalme alimwambia. Na kwa hivyo wakati ameleta ujumbe kwa Daudi, Daudi pia naye akamwambia sasa wewe nawe umejitafutia kifo chako wewe mwenyewe, kwa hivyo pia wewe tutakuangamiza. Kwa hivyo ikawa ndio vile. So kuna watu ambao labda wamekufanyia, wamekupush to the wall, wamesababisha kwamba maisha yako yasiweze kuwa mazuri. Hata unaposikia kwamba kitu kimewafanyikia, kuwa na moyo kama wa Daudi. Hakuwa na kinyongo vile, because alijua alikuwa anatafutwa, and of course nani angempata tu vizuri kama the spirit of God was not on him, angemwangamiza. So kama David angekuwa tu mtu wa kisasi vizuri, pia yeye angeamua basi aweze kumwangamiza kwa hizo encounters ambazo alikutana nazo, but he was not of that nature. Kwa hivyo sometimes I know some people can cause you pain, but you should not be in that position ya kuamulia mambo katika mkono wako. Wacha Mungu mwenyewe aliye sababisha hali fulani ikaweze kutokea, akaweze kupigania ili kwamba ukanyamaze kimya. Alright? Na Mungu atakubariki sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu kwa ujumbe huu. Najua kwamba mtu mahali anajengeka kujua kwamba hali anayopitia Si yeye peke yake. Hali ya madeni unayopitia mama, ndugu, si wewe peke yako. Kuna wengi sana wana madeni, kuna wengi sana wana madeni. Kwa hivyo madeni hayo yasifanye iwe chanzo cha wewe kutaka kujitoa uhai. Hiyo hali ya ndoa yako kuwa na misukosuko isifanye kwamba uanze kutafuta mchumba mwingine. Hapana, ombea hiyo ndoa ikaweze kusimama. Familia yako hiyo inayokukataa usikatae, maana hata ukija kuangalia Yosefu kauzwa na nduguze, lakini mwisho wa siku akawa ndio mkombozi. Wajua kwamba kitu kilicho kizuri ndicho ambacho kinapigwa vita. Inasemekana kwamba mti unaozaa matunda ndio unaolengwa mawe kweli kweli. Kwa hivyo ndio hali preparation. Labda hiyo hali unayopitia sasa hivi inakupanga katika another elevation in life, katika breakthrough fulani ambayo inakuja kule maisha. You are just being prepared for another level ambayo utaweza kuinuka ukiwa mshindi kwa mpigo tena zaidi. So this morning I want us to pray. Tuombe Mungu. Nasema kwamba asubuhi ya leo kwamba wakati tuko katika hali hizi tunazozipitia, yeye akazidi kutujaza na Roho wake, kwamba akazidi kutulinda, akazidi kuagiza na malaika wake wakazidi kusimama nasi katika kila hali tunayopitia, in every situation that we are passing through, kwamba tukaone mkono wake ukitenda kazi katika maisha yetu. Baba, tunakushukuru, asante kwa wema wako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asubuhi ya leo tunasema ni asante kwa kuwa neno lako linatuhimiza kwamba licha kuwa tunapitia katika matatizo, katika mahangaiko, katika hali ya misukosuko, katika hali ya kukataliwa, katika hali ya vita, tunapigwa vita hata na wanajamii, lakini neno lako linatutia nguvu asubuhi ya leo kwamba tusije tukawa na wasiwasi, kwa kuwa mkono wako uko juu yetu, kwa kuwa Roho wako yuko juu yetu, kwamba unatusaidia, tutapita, tutashinda, na wale wanaotutafuta hatutawagusa, kwa kuwa Bwana wewe ndiwe unayewafanyia yale ambayo unajua mwenyewe, kwa kuwa unasema katika Kutoka 14:14 utapigana na sisi tutanyamaza. Uliwaambia wana wa Israeli utawapigania na kwamba wao watanyamaza kimya. Vivyo hivyo ndivyo tunavyokusihi Baba, pigana na tupiganie ili kwamba sisi tukaweze kunyamaza kimya. Kuna wengi sana walio na misongo ya mawazo asubuhi ya leo, kuna wengi sana ambao wako na matatizo, kuna wengi walio na shida, lakini Baba tunaomba kwamba faraja yako ikaweze kuwagusa mioyo yao, ukaweze kuiponda, wasije kawa wa kisasi. Kisasi tunaondoa katika mioyo yao Baba, unawapa upendo licha kwa kupitia katika changamoto. Kuna wengi ambao wako katika pango la Adulamu wanapitia matatizo, mahangaiko, ila Mfalme, kama ulivyosimama na Daudi, simama pamoja nao. Neno lako linatufunza asubuhi ya leo kwamba hali tunazozipitia hatupo peke yetu, kuna wengine tunao pambana nao, na pia tunapowaona tuna kazana tukijua kwamba Bwana unatusaidia sote. Kila mmoja ambaye anapitia changamoto asubuhi ya leo, ninamuombea Baba ukazidi kumnasua kutokana na mawazo mabaya, kutokana na mawazo ya adui ya kumfanya kuona kwamba yeye si kiumbe anayestahili kuishi. Maana ulipomuumba mwanadamu ulijua kwamba hatima yake itakuwa vipi. Maana wewe ndiye ambaye umetuchora katika kiganja cha mikono yako, unajua na hata hesabu ya nywele zetu. Ulimwambia Yeremia, ulimjua hata kipindi kabla hajawekwa tumboni mwa mama. Kwa hivyo hatima zetu Jehova unazijua. Katika hali hii ya mahangaiko na matatizo tutapitia ndio, na tutashinda, kwa kuwa Bwana mkono wako u juu yetu. Daudi kama angelikata tamaa hangeweza kuteuliwa mfalme, lakini kwa sababu ulisimama naye ulimshindisha. Kwa kila alichokiguza Jehova alipata kunawiri. Vivyo hivyo ndivyo tunavyokuomba Jehova, wacha Roho wako akashuke juu ya maisha yetu akatusaidie katika changamoto zote tunazozipitia Jehova, tukapate nguvu na kujua kwamba wewe ndiwe mfalme unayezidi kuinuka na kutenda yaliyo mema. Jina lako lizidi kutukuzwa asubuhi ya leo. Kila mmoja aliyesikiliza neno hili, wacha kwamba mawazo yake yasifikirie kama alivyokuwa akifikiria. Sasa hivi amepata mtazamo mpya katika maisha, kwamba kwa kila hali akutegemee wewe, kwa kila jambo akazidi kujua kwamba wewe ni Mungu unayesaidia. Wewe hujawahi kuangusha, wewe ni yule jana, leo na hata milele. Jina lako litukuzwe. Asante kwa afya asubuhi ya leo, asante kwa uzima, asante kwa Kenya, asante kwa kile unachokifanya Mwokozi, kwa kuwa unastahili sifa. Asubuhi ya leo tuikabidhi mikononi mwako, kaweze kuendelea kusimama nasi Jehova, kwa kuwa wewe ni mwema, hakuna aliye kama wewe. Wagonjwa wote popote walipo nimewakumbuka Jehova umenyoosha mkono wako, umewaponya wale wote wenye matatizo. Jehova umewakumbuka, umeonyosha mkono wao, umesaidia, kwa kuwa wewe ni mfalme usiyeshindwa. Jina lako litukuzwe. Asubuhi ya leo imebarikiwa, uwepo wako unaenda nasi. In the mighty name of Jesus I do pray as we believe. Sema amina. Sema Mungu atakusaidia katika hiyo hali, bila shaka wewe ndio unayejua na pia yeye anaijua. Kwa hivyo amini na kila wakati mtazamie, na bila shaka utaipuka kuwa mshindi in the mighty name of Jesus. Mungu akubariki sana, akushindie asubuhi ya leo na siku zote za maisha yako, uibuke kuwa mshindi. Hata ukiwa katika pango hilo, utatoka pale ukiwa mshindi. Wanaokutafuta wakuangamize watakupata, maana Mungu yuko pamoja nawe. The Spirit of God is upon you in the mighty name of Jesus.
Devotion Hour.
Imo utukufu.